Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shalom wapendwa, Bwana wabariki sana. Karibuni katika neno letu tena. Leo nimekuja leo nina mpango wa kuanza muhuri wa pili leo. I have to start the second seal today. Lakini kabla sijaanza muhuri wa pili kuna swali ambalo nataka nijibu. Kwa hiyo naomba karibuni sana kwanza nikajibu swali hili, na baada ya kujibu swali hili ndiposa nitaanza muhuri wa pili. Nikimaliza kulijibu hili moja kwa moja naanza muhuri wa pili. Kuna ndugu ameandika swali hapa, sijui kama ningesoma jina lake, lakini naona haina haja sana ya kusoma jina lake. At least ni swali nzuri. Ameandika hivi: Shalome mwalimu, nimefuatilia ujumbe huu tena na tena nikapata swali. Je, kama wanawali wapumbavu watapita katika dhiki kuu na watapata nafasi ya pili katika hukumu ya bwana harusi na bibi harusi? Vipi hawa wanawali wapumbavu wanapokufa kabla ya unyakuo na dhiki kuu? Je, wanakwenda wapi ikiwa wanawali wenye hekima wenyewe wanakwenda paradiso? Aya, very good question. Ni swali nzuri unajua. Kwa hiyo nimeona nilijibu kwanza hili kabla sijaanza muhuri wa pili. Nafikiri sitachukua muda mwingi sana kulijibu. Na nikiona nimechukua muda mdogo ala naunganisha moja kwa moja na muhuri wa pili. Nikiona nimechukua muda mwingi basi na posti kwanza hii video ya jibu hili, alafu naanza video ya muhuri wa pili. Nataka kabisa niwe wazi hapa. Yaani maswali kama haya ndo ambayo ninataka, sababu yanaonyesha kweli watu wanafuatilia na wana haja ya kutaka kujua neno la Bwana. Kwa hiyo ndugu, Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Wacha niseme jina lake. Anaitwa Emmanuel Kitengule. Asante ndugu, kama nimetaja jina lako ni kosa, basi naomba unisamehe. Ila jina lake anaitwa Emmanuel Kitengule, ndiye ambaye ameuliza hilo swali. Sasa naanza kulijibu hivi. Naanza kulijibu hivi, ndugu Emmanuel Kitengule. Kwanza kabisa ujue ya kwamba bibi harusi hatapita katika hukumu. Emmanuel Kitengule, unanisikiliza vizuri. Bibi harusi hapiti katika hukumu. Yeye hukumu yake anayopita ndo hii hapa. Yaani wakati unaenda kanisani, wakati unasikiliza neno la Mungu, neno la Mungu linakuhukumu katika moyo wako, linakukosesha amani. Hiyo ndiyo hukumu ya bibi harusi. Wakati ulikuwa unaweka vipodozi, unasikia neno, unaacha kuweka vipodozi, hiyo ndiyo hukumu. Wakati ulikuwa unavaa suruali, unasikia neno, unaacha kuvaa suruali, hiyo ndiyo hukumu ya bibi harusi. Kwa hiyo yeye hatapita tena katika ile hukumu nyingine. Yeye hukumu yake yote ni hapa. Wakati ulikuwa unavuta sigara, ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa umepata kazi yako kupitia mambo yako ya vyeti feki, unasikia neno, unaacha kuvuta pombe, unaacha kunywa sigara, unaenda kazini, unatengeneza hayo. Wengine wanapoteza mpaka kazi zao kwa sababu ya neno la Mungu. Wengine wanapoteza mpaka mali zao kwa sababu ya neno la Mungu. So the time unapitia hayo yote mambo, inakuwa maisha magumu, maisha mazito, maisha ya vita. Yaani hiyo changamoto ndiyo hukumu ya bibi harusi. Kwa hiyo huyo hatapita katika hukumu tena, na huyo akifariki anaenda moja kwa moja katika uwepo wa Bwana. Ina maana bibi harusi yeye hapiti katika hukumu na hatapita katika hukumu. Nafikiri hilo nalijua, nataka nilithibitishe kwa maandiko. Na kulithibitisha kwa maandiko, naanza kwanza kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Ufungue Biblia yako pamoja na mimi. Wakorinto wa kwanza. Fungua tu Wakorinto wa kwanza ya sura ya 11, tutasoma kwenye mstari wa 32 mpaka 31 mpaka 32. Nasoma hapa Wakorinto wa kwanza 11 31 mpaka 32. Biblia yangu inasema hivi, sikiliza vizuri hapa. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Amen. Kwa hiyo tuhukumiwapo tunarudiwa na Bwana. Hukumu yetu ndio hii. Na maadamu tunapojichunguza nafsi zetu, maadamu tunapochunguza Chunguza maisha yetu kila siku, sisi hatupiti tena katika hukumu, sababu sisi tunaishi katika Bwana, sababu sisi tumeokolewa na Bwana. Yohana sura ya 5. Yohana Mtakatifu ya Yohana sura ya 5, anza kwenye mstari wa 24. Inasema hivi: Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Yaani ukishika neno la Bwana hili hautaingia hukumuni, hautahukumiwa katika hukumu ile. Hukumu yako yote utakayopitia ni hiyo ya kulishika neno. Yaani hilo tendo la kushika neno ndio hukumu yako wewe. Unaelewa vizuri? Asante. Siishie hapo tu. Twende katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14. Yohana wa kwanza ya sura ya 3 mstari wa 14 inasema hivi. Unajua hapa ninatafuta kwenye Biblia yangu ya karatasi, wakati mwingine inakawa kidogo. Aya, naingia hapa. Yohana wa kwanza sura ya 3:14. Biblia yangu inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Amen. Kwa hiyo tumepita sababu ya nini? Sababu tunawapenda ndugu. Anayekaa katika mauti ni yule ambaye hapendi, sababu Mungu ni upendo, sababu Mungu anadumu katika upendo. Kwa hiyo ukiwa hupendi ndugu, wewe unakaa katika dhambi, katika mauti. Twende hapa katika Marko 16:16. Yeah, Marko 16:16 inasema hivi. Marko 16:16 nasoma hapo katika jina la Yesu Kristo. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Nafikiri nimeshasoma verse nyingine, zingine ziko hapo. Kwa hiyo kifupi, kwanza, anayehukumiwa siye yule ambaye ameamini. Sisi tumekwisha kuamini, hukumu sio yetu, ni sisi ambao tutahukumu, hatutahukumiwa. Na huyu aliyeamini akifariki leo anaenda kupumzika. Anapumzika wapi? Katika uwepo wa Mungu. Sasa huyu aliyeamini leo, ambaye hatahukumiwa tena, ambaye amefariki na anapumzika katika uwepo wa Mungu, ikifika wakati wa kunyakuliwa, akiwa pale pale uweponi mwa Mungu, atarudi tena kuja kufufuka. Nipate vizuri? Atarudi tena kuja kufufuka. Kwa nini atakuja kufufuka? Sababu atakapofufuka inabidi avae mwili mwingine, sababu kuna miili aina nyingi, na hii miili ina aina nyingi kulingana na mahali ambapo miili inaingia. Na katika miili yote, miili wa kwanza kuwa mdhaifu ni huu mwili wa udongo. Amen. Najua mnajua aina za miili, haina haja ya kutaja hizo aina za miili. Kwa hiyo kwa kuingia mahali fulani, kuingia katika hiyo sherehe, hatutaingia na miili ya udongo na hatutaingia na ile miili walio nayo pale uweponi pa Bwana. Kwa kuingia pale lazima tuingie na miili ya ukamilifu. Sema amen. Sasa wakati miili ya ukamilifu tutaivalia hapa duniani, yaani hiyo ndio desturi ya Mungu. Miili hii tutaivalia hapa, ndio maana lazima wafufuke kwanza, wavae miili ya utukufu. Amen, amen. Wavae miili ya utukufu, na sisi ambao tuna miili ya udongo pia tutageuzwa hii miili ya udongo, tunavaa miili ya utukufu, baadaye tunanyakuliwa. Tutakaponyakuliwa hatutapitia tena uweponi pa Bwana, tutaingia moja kwa moja kwenye sherehe. Sasa huko kwenye sherehe ni mbingu nyingine kabisa tofauti na hapa walipo sasa, sababu mbingu iko katika matabaka na mbingu iko katika hatua tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa miili hii walio nayo kwa sasa sio miili ya utukufu pale walipo. Sema amen. Haleluya. Nimesema sitaki kutaja aina za miili. Kwa hiyo watafufuka. Just imagine, watatoka uweponi mwa Bwana, wanakuja kufufuka, baadaye tunanyakuliwa sote pamoja tunaenda.
Hao hawatapita katika hukumu. Sasa hawa ambao watapita katika hukumu wanapokufa leo, hawaendi uweponi mwa Bwana, wanaenda moja kwa moja wapi? Kuzimu. Wanaenda kuzimuni. Na wao pia kama jinsi wale walivyofufuka walipokuwa uweponi mwa Bwana, hawa na wao pia watafufuka kutoka huko huko kuzimuni kwenye ile hukumu. Watahukumiwa tena na watatoka huko huko. Kuzimu itawatoa watu wake. Umenipata vizuri ndugu? Aya, nataka nilithibitishe hilo nalo. Twende katika kitabu cha Ufunuo. Unajua Biblia imejibu mambo yote. Ufunuo 20. Naanza hapo. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule. Yani hapa niko Ufunuo 20:1, naanzia 1, Ufunuo 20:1. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Okay. Shetani atafungwa. Okay, wacha kwanza huko kufungwa kwa kwanza kwa shetani. Wacha niruke 1:16. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za dunia, Gogi na Magogi, kuwakusanya kwa vita, ambayo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakazingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Ndio maana Gogi na Magogi haitakawia. Gogi na Magogi ni Mungu tu atashusha moto hop na unawala. Vita vya guerre d'Armageddoni, Armagedonia Kiswahili, ndivyo ambavyo vitakawia. Ndio hivi vita vya tatu. Hilo nimesha kuelieleza. Naenda Ufunuo 20:11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketiye juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Sikia sasa hapa, bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Unanielewa? Yaani walioko kuzimu, kuzimu itatoa watu, itatapika watu ili waje wahukumiwe, sababu shetani atafungwa na shetani mwenyewe atakuja atahukumiwa. Na hapa kumefunguliwa vitabu aina mbili, kitabu cha uzima na kitabu cha matendo. Na nikawaambia watakaokuwa na kitabu cha matendo ni sisi bibi harusi. Sasa kitabu cha matendo ndo kipi? Nisikilize hapa sasa, nisikilize hapa. Twende katika Mathayo 25. Mathayo. Mathayo tu, Mathayo mtakatifu 25, tuanze kwenye mstari wa 31 ili uelewe vizuri hapa. Mathayo 25 mstari wa 31. Nasoma. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Hapa ndio hapo hapo kwenye hiyo hukumu ya kiti cheupe ambapo Mungu atabagua kondoo na mbuzi. Hawa kondoo na mbuzi sio bibi harusi, ni wale waliotapikwa kutoka kuzimu na wale waliokutaniwa hai siku ile, ambao sisi tutawahukumu. Bibi harusi mpumbavu ndiye huyu.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, uridhini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Haya ndiyo matendo ambayo itawapa uzima. Do you hear me? Hawa watu wametengwa katika hukumu ya kiti cheupe na wamepata uzima kupitia kitabu cha matendo, na waliokuwa na kitabu cha matendo ni sisi, na matendo walioyafanya ili wapate uzima ndiyo haya. Ndio maana niliwaambia siku moja kwamba msishtuke, kuna watu wengine wengi ambao watapata uzima, lakini hawatakuwa katika Yerusalemu mpya, watakuwa katika dunia, sababu hatutaishi milele mbinguni. Si mnajua hivyo? Mbinguni tutafanya tu miaka kadha, tena tunarudi kuishi milele hapa, ila sisi bibi harusi tutakuwa katika Yerusalemu mpya na ambao tutatawala, sababu Yesu anapoitwa mfalme wa wafalme, wale wafalme wengine ni sisi, yaani mfalme wa wafalme. Yesu ndiye mfalme wa wafalme, sisi ndio wafalme ambao tutatawala dunia hii, na dunia hii kutakuwa watu. Do you understand me? Ndio maana huna haki ya kuchukia mtu. Haleluya! Naongea na bibi harusi. Hello? I'm talking to the bride. Sababu hujui huyo mtu mwisho wake ni yupi. Ndio maana hapana kucheka mtu yeyote kama ni mtumishi wa Mungu. No, don't laugh on him. Wewe umepata neema, umekuwa bibi harusi, lakini pia pamoja na upumbavu wake anaweza akapokea uzima wa milele kupitia matendo haya. Sikia matendo. Matendo tu haya yamewapa hawa uzima wa milele. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyouweka tayari Ibilisi na malaika zake. Sema amen. Ndiyo maana tunaambia watu, unapotupa sisi unapatia Yesu, na unaweza ukapate uzima wako wa milele kwa kusaidia bibi harusi. It's very deep, but it's true. Kuna watu watapata uzima wa milele kwa sababu walisaidia bibi harusi. Yani, you have to be very careful in this matter of spiritual. Mambo ya kiroho bwana ni mazito. Kuna watu watapata uzima wa milele sababu walipatia bibi harusi maji ya kunywa. Hey, hiyo tu. Unapompatia bibi harusi maji ya kunywa, kumbuka hayo matendo. Yaani kikubwa katika kupana. Kwanza niwape aka kasiri. Kitu kikubwa katika kusaidia watu na kuwapa watu, siri kubwa ni kwamba hakikisha unayemsaidia ni mteule. Hakikisha unayemsaidia ni mteule. Huo msaada wako haufi, siku moja utalipwa. Ndio huyo hapa. Unasikia jinsi Yesu anavyowaombea mpaka wenyewe wanashangaa, wanasema Yesu, siku gani tulikuona huko mgeni tukakupa nafasi ya kulala? Siku gani tulikuona huko njaa tukakupa chakula? Yesu akawaambia, jinsi mlivyosaidia hawa wadogo wangu, hawa bibi harusi wangu, mlinisaidia mimi. Now, do you see? Here we have two groups of people.
Hapa kuna kikundi kimoja cha watu ambao wametengwa kama kondoo, na kuna kikundi kingine cha watu ambao wako na Yesu. Umepata vizuri hapa? Sasa wale waliotengwa kama kondoo, Yesu anawaambia kwamba jinsi mlivyosaidia hawa, mlinisaidia mimi, na ndio maana mmepata uzima sababu ya hayo matendo yenu. Sasa hawa wadogo ambao Yesu anasema mliwasaidia hapa mkanisaidia mimi, huyu ni bibi harusi. Na hawa waliosaidiana ndio wale wapumbavu, hawajui Mungu, mara ni Wakristo lakini hawaishi neno, lakini wanajua kusaidia watu wa Mungu. Hivi mnaelewa? Do you understand what I'm saying? Let me repeat it once more. Nataka tena nipasome hapa ili watu waelewe. Hallelujah. Sema amen. Hata atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Hiki kiti cha utukufu ndo kile ambacho tulisoma katika Ufunuo 20, ndo pale kuzimu itatoa watu wake. Maneno ya mbinguni ni mazito. Sikiliza vizuri hapa. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Mataifa yote wataketi mbele zake. Tulisoma katika Ufunuo 20 kwamba kuzimu itatoa watu wake, mauti itatoa watu wake, bahari itatoa watu wake, watu watatoka wote, watafufuka wote. Huu ufufuo ni ufufuo wa watu wote, tout le monde, tout le monde. Yaani yeyote aliyewahi kuishi duniani atahukumiwa by hook and by crook. Either you accept it or not. Utahukumiwa tu one day one time. Na wote walio kuzimu tena watahukumiwa. Kuzimu itawatapika siku moja tena, watarudi hapa hapa hapa, tutakuwa na wao hapa tena, watahukumiwa upya. Kwa hiyo watu wote watafufuka tena tena, wanaanza kuhukumiwa upya. Hukumu bado itafanyika tena nzuri zaidi ya hii. Ndio maana ukikataa Yesu leo una shida kubwa. Yaani dawa pekee ni kukubali Yesu. Ukikubali Yesu una raha, utakuwa mfalme. Alafu Yesu anakuwa mfalme wa wafalme. Mtu mmoja alikuwa ananiambia eti, Yesu mfalme wa wafalme, yaani Yesu ndio mfalme wa wafalme hapa duniani. Hii, nikamwambia wewe acha ile. Wewe unafikiri sisi ni wafalme? Yaani unasema Yesu ndio mfalme wa Samia Suluhu, Yesu ndio hii iliyoandikwa hapa. Hapana. Hii iliyoandikwa hapa ni Yesu mfalme wa wafalme. Wafalme ni sisi ambao tutakuwa watawala katika dunia hii. Hii ni mfano wa wafalme. Hii ambao kunaona hapa. Achana na hao. Sisi ndio wafalme. Sema haleluya. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, yaani kondoo alizoziweka kwenye mkono wake wa kuume. Sikiliza kisha ataambia zile kondoo alizoziweka kwenye mkono wake wa kuume. Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Wale walio mkono wa kuume, yaani kondoo, ndio hawa ambao wanaambia njoni rithini ufalme wenu mliowekewa na Baba yangu kabla mbingu dunia kuumbwa. Kwa maana nalikuwa na njaa. Kwa nini wamepata ufalme? Kwa maana nalikuwa na njaa. Ni Yesu anaongea hapa. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndiposa wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Watashangaa wenyewe, ni lini tulikuona hivyo Bwana? Sikiliza kisi gani Yesu atakavyowajibu hapa. Hili jibu la Yesu ndio linakuhakikishia ya kwamba hawa ni watu wamoja na hawa wengine ambao waliwanyesha ni watu wengine tofauti. Sikiliza hapa.
Mfalme anajibu, na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Anaambia watu walioko mkono wa kuume, eti mlivyotendea hawa. Yaani hapo kuna ndugu zake na kuna kondoo, kuna watakatifu na kuna ndugu zake. Sasa ndugu zake na Yesu ndo sisi, ndo bibi harusi, ndo wateule. Sasa huyu bibi harusi mpumbavu anapata uzima kwa kututendea sisi mema. Unaelewa? Ina maana hata kama uko mpagani ambaye unajua kutendea mema wateule, siku ile unaweza ukapate uzima wa milele, sababu sisi tutakuwa na kitabu cha matendo na Bwana atakuwa na kitabu cha uzima. Ufunuo 20 ilituambia vitabu vikafunguliwa. Tupasome tena ili muelewe vizuri. Hii naisha kula dakika 25. My God, my Lord, my Jesus. Kwa hiyo hivyo ndivyo gisi itakavyokuwa. Nafikiri mmenipata vizuri hapa. Twende sasa hapo hapo tu Mathayo 25, twende mstari wake wa 35 mpaka 37. 35 mpaka 37. Ndio hapo ambapo tumeshasoma tayari. Ndio hapo tumeshasoma tayari. Yes. Nafikiri mmenielewa hapo watoto wa baba. Mmekumbuka, mmeelewa sasa ya kwamba wale wengine nao watakuja, watatapikwa kutoka kuzimuni na watakuja kuhukumiwa pale. Yaani hii hukumu ya kiti cheupe ni sisi ambao tutakahukumu. Sema amen. Kwa hiyo okoka, mpe leo Yesu maisha yako ili uwe mfalme. Lakini niwaambie ukweli kabisa halisi, ukweli wa mambo ni kwamba wataokoka tu wale ambao Bwana aliwajua kabla misingi ya dunia haijawekwa. That is true. Yaani unaweza usikubali, lakini ndio hivyo. Na ndio wale ambao tunawaletea neno hili. Sema amen. Yaani watu ambao tunaletea neno sisi ni bibi harusi. Yaani sisi tunakuja kutafuta bibi harusi. Hili neno hili ambalo ninatoa kwenye kinywa hiki alihusu mwanamwali mpumbavu. Sema amen.
Amen.
Linahusu tu nani? Bibi harusi. Sema amen.
Amen.
Sasa huyu bibi harusi ambaye hili neno linahusu, anapolisikia, ishara ya kwamba wewe ni bibi harusi, unapolisikia unasikia linagonga rohoni mwako. Hallelujah.
Amen.
Glory to God. Sasa wewe bibi harusi unapolipata unasikia wow, my God, linatulia moyoni mwako, unaanza kuliishi. Hey, hallelujah. Ukianza kuliishi hili neno, Roho wa Bwana anakaa ndani yako. You receive the Holy Ghost, the Holy Spirit. Alafu hapo sasa unakuwa si wewe, ila ni Mungu anaishi ndani yako. Sema amen.
Amen.
Sasa Mungu anapoanza kuishi ndani yako, unaanza pita katika hukumu. Neno linaanza kukutakasa, linakwambia hata vipodozi unaacha. Sema amen.
Amen.
Linakwambia hata chuki unaacha chuki. Sema amen.
Amen.
Linakwambia penda adui zako, unapenda adui zako. Sema amen.
Amen.
Linapenda heshimu, linasema heshimu baba na mama, unaheshimu baba na mama. Sema amen.
Amen.
Linasema neno hili kwamba uabudu Mungu wako peke yake, usiabudu sanamu. Unaacha kuabudu sanamu, unatoka katika kanisa Katolika. Sema amen.
Amen.
Sababu kanisa Katolika wanaabudu sanamu. Sasa wakati unaanza kuliishi kwa namna hiyo, ndipo unapita katika hukumu yako, alafu unapumzika, unaenda katika uweponi pa Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukikaa katika uweponi pa Bwana unasubiri unyakuo. Wote walio pale uweponi pa Bwana wanasubiri unyakuo. Tutakaponyakuliwa tunaingia moja kwa moja katika sherehe. Tunafanya miaka 3.5. Baada ya miaka 3.5 tunarudi duniani. Tunakaa katika Yerusalemu mpya. Yerusalemu mpya ndiko kuna nyumba ambazo zinajengwa. Sema amen.
Amen.
Na sisi tutakuwa katika Yerusalemu mpya, na wale wengine zile kondoo zile ambazo zilipata uzimani pale kwa kutusaidia, kwa kutupa maji ya kunywa. Kwa hiyo sijifanyie kampeni hapa. But let me tell you, kama una mtu wa kumpa maji ya kunywa ni mteule.
Kwa hiyo kama una maji ya kunywa wewe leta tu kwa wateule, sababu maji yako ya kunywa yatalipwa. Hey, it's true, it's true. Hallelujah. Glory to God. Bwana wabariki sana. Asante, nimejibu hilo swali. Wacha basi nikarudi niende kwenye muhuri wangu wa pili. Hallelujah. Bwana wabariki.